Mengine, wazazi wa watoto walio na ulemavu ambao ni pamoja na ugonjwa wa kupooza ubongo wamelalamikia unyanyapaa unaoendelea kutoka kwa jamii. Hali hiyo inasababisha watoto na familia zao kutengwa na kuathiri ustawi wao. Wakizungumza mjini Nyahururu katika kanisa la CFF wakati wa hafla ya shukrani na utoaji wa msaada kwa walezi msimu huu wa sikukuu, wazazi walitoa wito kwa jamii kuwakumbatia watoto wenye ulemavu. Aidha, serikali pamoja na sekta binafsi zilihimizwa kuhakikisha upatikanaji wa miundombinu na huduma jumuishi katika shule, hospitali na maeneo ya ibada.
Sasa kuna ile pia mashida tunapitia community, kuna kudhalauliwa, na huyu mtoto akienda mahali anakuanga hyper sana, so anaonekana huwa afit kwa community.
Mtu aliye na ulemavu ni mtu kama yule mtu mwingine, na kujua ya kwamba wale wazazi kuna zile changamoto ambazo wanapitia na wangependa pia hata wao kupata watu wa kutembea hii safari na wao. Unawapenda, wapelekwe shule, wajumuishwe na wengine, na ili hata wao wajihisi ya kwamba ni watu wa maana katika hii jamii.
To just be conscious about intellectual disability because it is not physical, it's not something that you can see, but it is there and it affects us so much. So ningetoa wito kwa our community, that is the churches, schools, kila mahali, can we make even those offices?